Kingine kilichofanyika, benefit nyingine ni kwamba Jesus brought physical healing. Yesu ametuletea physical healing katika Isaiah 53 verse 5 anasema, "But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed." Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unaona kwamba hata na tense iliyotumika hapa it is like a past tense, meaning that even when we feel that we are weak, we are sick, we have to confess that by his stripes we are healed. We are healed. Tumepona. Na si lazima tuone katika uhalisia wa kimwili moja kwa moja, lakini tunavyoendelea kukiri by his stripes we are healed, kuna possibility kubwa ya kuona uponyaji, na uponyaji huu hauko physical tu. The challenge we have in the church, as I've been serving God for some years, for years now, I've realized that even when we invite people to come for prayers, we'll find that many people come forward because they are physically sick. But they don't know that probably the cause of the problems was spiritual or emotional. And many people who come for physical healing, they need emotional healing before physical healing. Watu wengi wana peptic ulcer sio kwa sababu fulani, lakini kwa sababu ya challenges walizo nazo kwenye marriages na nini, breakdown in marriages na mambo kama hayo, wanajikuta kwamba wanakuwa na emotional breakdown ambayo ile inasababisha tayari tatizo lile lijitokeze kama vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hata akinywa dawa za hospitalini haponi, kwa sababu alihitaji emotional healing. Na hii imenifanya wakati mwingine ninapofanya hizi huduma hata kanisani, sio wakati wote nasema watu wapite mbele. Napenda tu wakati mwingine niamue niombee wote. Na unashangaa saa ingine unamgusa mtu ambaye hata siku moja hapiti mbele kwa sababu anadhani hana tatizo, ndiye anakuwa wa kwanza mapepo kulipuka. Na unashangaa mapepo yanasema huyu hata achukue mikopo gani huyu, hatafanikiwa, tumemkamata. Sasa unajiuliza, aha, kumbe huyu mtu haumwi mwili ila anaumwa uchumi, na mapepo haya yamehakikisha kwamba hawezi kurejesha mikopo, hawezi kuwa hivi, yamekamata upande ule. Lakini sasa kusema wagonjwa wapite mbele, yeye anaona mbona siumwi mahali popote. So we need to help people to know how to apply the word of God, kwamba tunahitaji kupona, tunahitaji ndoa zetu, mahusiano, relationships pia zipone. Tunahitaji tupone kimwili, kihisia, lakini pia tupone kiroho. Kuna matatizo mengi ya kiroho ambayo tunayo, bado tunawaziana mabaya, bado mwenzako anashuhudia kwamba Mungu amenibariki, lakini mtu mwingine anakasirika. Sasa unajisikiaje vibaya mwenzako anamuinua Kristo kwamba amembariki, wewe unamkasirikia? Maana yake you need spiritual healing. Kwa hiyo tunahitaji watu wa tunasema wakati mwingine kuna hizi thermometer, kuna vipimo, kana sisi tunahitaji spirituometer ya kutusaidia kutambua kwamba, nakumbuka wakati fulani, kuna wakati nimeokoka sina muda mrefu, niko mwanafunzi, kuna mchungaji alihubiri neno, lile neno lilinichoma, nikasema, yani nikashangaa tu moyoni, nasema sitaenda kwake kabisa. Yani nikaona kama vile amefanya kunisema, wakati mtumishi wa Mungu ule wala hajanitaja jina. Kwa hiyo nikagundua hii ni spirit ambayo inataka kunifanya nisitubu, nitafute makosa, ni fight back. Na watu wengi wako hivyo. Wakisikia mtumishi wa Mungu amehubiri kitu, amemchoma neno, limemchoma, badala ya kusema thank you Jesus, anasema kuna mtu amemwambia. Sasa hata kama kuna mtu amemwambia, kwa nini usiache hiyo tabia hata kama kuna mtu amemwambia? Kwa sababu hata Paulo aliwahi kusema nimeambiwa kwenye nyumba ya Chloe kuna fitina kwenu, sio mpaka Mungu. Kwa hiyo kama kuna hiyo shida usijitetee. Watu wengi wana tabia ya kujidefend kwamba I'm still right, lakini unaona kabisa neno linakuchoma. Kwa hiyo unapoona hivyo unaona aha, kumbe hii ni roho inayotaka nisitubu, inanitafutia makosa ya mhubiri. Na that has been a challenge in many people. Mtu akihubiri ni kweli ana madhaifu yake, hasa watu wanaoabudu sehemu moja. Ni rahisi mtu kusema yule naye anatuhubiri, mbona yeye hafanyi hiki? Lakini tunashindwa kuelewa kwamba tulitakiwa tumshukuru Mungu kutukumbusha kwamba kuna maeneo kumbe tumejisahau. Maana tuko kwenye kazi ya kukumbushana na kila mtu, na huyu naye hamna mtu anayejua mgongo wake. We have never, nobody has ever seen the back of his body. Somebody else must help you to see if there is anything wrong with you. Kwa hiyo kuwa na kitu nyuma ya mgongo huoni. Kwa hiyo we need each other. Eti, kwa hiyo huyu anaweza kupata revelation akakwambia bwana pale mbona huko vizuri. Haina maana yeye ni mtakatifu sana, ila amepewa, yeye ni kiungo muhimu kilichoona lile. Na wewe kuna sehemu nyingine We work together, na kwa njia hiyo mwili wa Kristo unajengwa tunaposaidiana namna hiyo.